Vipi familia ya Bio Media, karibu tena. Tuko na taarifa ambayo mwanadada Zuchu ametoboa siri kuhusu maisha ya ndoa yake na Diamond. Sigusi simu ya mume wangu, sitaki pressure mimi. Nikuulize, umesubscribe kama bado? Achia alama ya kengele hapo kwa kugusa subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza pia kupata taarifa za kwetu. Endelea kumwambia mwingine na mwingine, endelea kutufuatilia ili kupata taarifa mbalimbali kwa wakati ambao utakuwa ni sahihi kinoma noma. Bana, mwanamuziki wa Bongo Flava mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz, tutakumbuka kwamba ni miongoni mwa wapenzi maarufu sana ambao uhusiano wao unazidi kustawi kila iitwapo leo. Zuchu alieleza kwa nini hapekui au kuangalia simu ya mume wake licha ya kuwa karibu naye na kutumia muda mwingi wakiwa pamoja. So mwanamuziki huyo bwana wa wimbo maarufu Sukari pia aliweza kueleza msimamo wake kuhusu kuwapiga marufuku watu wenye negativity kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msanii Zuhura Osman ambaye anajulikana katika jina lake la kiusanii kama Zuchu amefichua kuwa huwa hapendagi kabisa kuangalia simu ya mume wake ambaye ni Diamond Platnumz kutokana na ndoa ambayo waliweza kufunga ya mkeka bana, majuma kadhaa na miezi yaliyoweza kupita. Zuchu aliweza kufichua kuwa hachokonoi simu ya mume wake ama kuipekua. Anasema mimi sitaki pressure jamani. Mwimbaji Zuchu akiwa na mume wake Diamond Platnumz kushoto, kwenye siku hiyo waliokuwa wamekaa, Zuchu bwana, katika upande wake wa Instagram kumekuwa na mjadala sana ambao unaendelea kuhusu kama wanandoa hao wawili, yeye na mumewe Diamond Platnumz au wapenzi tunaweza kukaita, wanapaswa kupekuliana simu zao ama vipi? So kwa baadhi ya watu kuangalia simu ya wenza wao hujenga imani na wanaaminiana na kuona kwamba vishawishi havikuwepo ama havijitokezi katikati yao. Lakini kwa upande wa wanandoa wengine ama baadhi yao wanasema hatua hiyo inaweza kusababisha kabisa migogoro ya moja kwa moja kwenye mahusiano. Sasa kwa nini Zuchu hapekui simu ya mumewe ambaye ni Diamond Platnumz? Zuchu aliweza kufichua kuwa haangalii simu ya Diamond wala kuipekua kwa sababu anaweza kupata maradhi kama vile pressure ama shinikizo la damu. Kwa maneno mengine anasema siangalie simu ya mume wangu, simu ni yake na siigusi. Mimi bado ni mdogo, sitaki matatizo ya kiafya kama pressure. Sijui kama anapokea simu kutoka kwa wanawake wengine. Aliweza kusema Zuchu mwenyewe katika mahojiano hayo na waandishi wa habari. Lakini pia TikToker wa kiume aliwaduaza wa Kenya akimsifia mzungu mitandaoni kwa majivuno. Kwa nini Zuchu hawabloki wakosoaji? Sasa Zuchu bwana alifichua kuwa huwa anakatiza ujumbe na wakosoaji watu wenye nguvu hasi ama tunaita negativity energy kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kwamba kuna watu ambao wanamdhihaki Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kumkosoa vibaya. Sasa Zuchu aliulizwa swali na waandishi wa habari, kwa nini huwa hawablokigi watu hao? Zuchu anasema kuhusu kublock watu, nafanya hivyo, nitabloko kutoka mbali sana. Nikiona uko na negativity basi sijali kuhusu hilo. Ukijaribu kunichokoza, hatuna biashara yoyote, kwa nini unifuatilie ikiwa hutaki kuona machapisho yangu? Nitakublock mara moja. Mimi ni malkia wa kublock. Naweza pia kujibu baadhi ya maoni. Yaani kwa maana kwamba katika comment zingine ambazo zinaandikwa huwa anawajibu watu, lakini akiona anachoka na unazidi uchokonozi sana, basi anachokifanya huwa ni kublock, maisha mengine yanaendelea. Aliulizwa swali, je, mwanamke alimpigia Diamond simu usiku wa manane kama kweli katika nyimbo yake ambayo inavuma sasa hivi inakwenda kwa jina la Amanda, ama aliimba tu kwa ajili ya watu wengine ambao wanapitia hali kama hizo, ama ilikuwa ni uhalisia wa kile ambacho anakipitia? Hili lilijiri, tutakumbuka wiki moja mara tu baada ya Zuchu kulalamika kuwa kuna mwanamke mmoja aliyekuwa akimpigia Diamond simu za usiku sana, kama saa 8, saa 6 na mambo kama hayo. Zuchu alieleza hisia zake kupita Instagram story akihoji kwa nini mwanamke ampigie mwanaume aliyeoa simu usiku wa manane. Mashabiki walianza kubashiri na kuzungumza juu ya tukio hilo, lakini baadaye ilibainika kuwa ilikuwa ni mbinu ya kutangaza wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Amanda. So wakati ameulizwa kuhusiana na hilo pia kwamba ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa ni branding ya wimbo wake, Zuchu alijibu kwamba si kweli, lakini alitaka tu kubrandisha nyimbo ya kwake mpya ambayo sasa hivi imekuwa ikifanya poa sana katika majukwaa mbalimbali ya kidigitali hususan mjini TikTok, lakini pia kule YouTube na mambo kama hayo. So kwa upande wa Zuchu pamoja na ndoa yake, mambo yako sodakta kabisa.
Hakuna mtu ambaye anamsumbua mume wake usiku, lakini alifanya tu kama nyimbo ambayo inawezekana katika jamii wako wengine wanaopitia situation kama hiyo, so akaweza kutoa nyimbo kwa ajili ya kwao. Bana, sina la ziada katika hili. Una lipi la kuzungumza katika hili la upekuaji simu? Ni kweli Zuchu hapaswi kupekua simu ya mumewe Diamond Platnumz ama anapaswa kupekua ikiwa yeye ni mwanamke halali, kama ambavyo ndoa yao ilitambulika siku zilizoweza kupita? Comment section tutakuwa napitia ujumbe wako kwako. Je, wewe unakagua simu ya mume wako ama mke wako, ama nawe pia hutaki pressure? And then tuweze kupita na ujumbe wako next video. Endelea kusubscribe mwanafamilia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali.